Za kutunza na kuzuia meno pale, kutunza meno na kuzuia magonjwa za meno. Kwanza piga mswaki angalau siku mara mbili, si siku mbili kwa siku, mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni ikiwezekana. Ya pili pale, tumia nyuzi za kusafisha meno, yani floss. Kama huna floss, huna uwezi nunua floss, sio lazima ukuwe na floss. Tafuta tu uzi pale wenye una fit meno yako, alafu utumie pale kutoa vitu kwa meno ama zile kutoa kama umekula nyama ama kitu yenye na kusakama sakama kwa meno kama machungwa, tumia floss, si toothpick. Toothpick it's not recommended kwa kutumia kutoa zile vifusi kwa meno. Tumia tu uzi kama uko na floss sawa sawa. Kila pale punguza ulaji wa sukari na vinywaji vyenye sukari. Kama unapenda vitu vya sukari punguza saa hii. Unataka meno yako ya last mpaka ukuwe mzee wenye unaweza tafuna githeri, basi punguza kula vitu ziko na sukari kwa mwili wako. Vinywaji sukari yenyewe pia punguza, kula tu the recommended amount. Ingine pale kunywa, wenye wanakunywanga kunywa maji mengi kusaidia kusafisha mdomo. Kama upendi kubrush, basi kunywa maji mengi kwa siku, rinse mdomo kila masaa na maji. Inasaidia pale kusafisha meno pia na mdomo kwa pamoja. Haya, wale wa kupenda sigara nyingi na pombe nyingi punguzeni, tuepuke hizo vitu kama hizo. Kula moja basi kwa siku, kama it's a must basi punguza, itakuharibia meno pale, inafanya meno yaanze kukua brown, inaozesha meno pale. Punguza ama epukana nao, kama unaweza acha acha basi. Ya mwisho pale, tumia mouthwash ili kuua bakteria na kuondoa harufu mbaya kwa mdomo. Tumia mouthwash ile uzangu pale supermarket, unaenda unanunua, una rinse nayo mdomo kutokuua bakteria mbaya mbaya kwa mdomo ama kusafisha meno. Na tukimalizia umuhimu wa afya ya meno, kuna umuhimu gani meno yako kuwa sawa? Kuna umuhimu gani kwa maisha yako? Kusaidia kujenga na kujiamini, kujijenga na kujiamini. Ukismile pale una smile na adabu bana, maana unaweza smilea watu ushangaa rada. Inaongeza pale kujiamini, ni confidence, inakuboostia your esteem. Unatabasamu vizuri pale, una smile na confidence, kwa sababu unajua meno yako ni masafi, yako white. Kuzuia gharama kubwa ya za matibabu baadaye, kwa sababu the moment umeshikwa na ugonjwa wa meno lazima uanze kutafutana na daktari na kutunza yale meno. Kung'olewa jino last niliacha ni 700 moja tu. Sasa ku avoid cost maintenance, jiangalie tu mapema. Alafu afya ya meno inahusiana na afya ya mwili mzima, kwa sababu anasema pale ugonjwa wa ufizi unaweza kuathiri moyo na kisukari. Kwa kuwa tuna ule ugonjwa wa ufizi unaathiri moyo pia, kwa sababu meno, hii meno ya juu iko connected na brain, alafu brain inasaidia kupump damu na kuflow kwa damu. Haya basi, unataka ugonjwa wa moyo? Haya, tunza meno yako pale. Nachukua request zenu nikimalizia malizia, dakika ni 22 zimekatika pale baada ya saa 9. Ni ndani ya mpango mzima wa The Base Sugar na mipisi kali. Wapenzi wa reggae ni Readymrass, tunasemanga this is the biggest, the hugest, the largest mega show in town. Nitakuwa narudi pale na kukufahamisha kitu ulikuwa hujui, tujue kwa pamoja.